Info Channel. Subscribe now.
Kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel, na leo ni bahati kubwa sana, angalau dakika kadhaa hivi na Profesa Anna Tibaijuka. Yes, mwanamke wa kwanza mweusi kuchaguliwa, sio kuteuliwa, kuchaguliwa kituo cha makazi barani Afrika kutoka Umoja wa Mataifa, kilikuwa pale Kenya, ukiwa kama mkurugenzi. Palikuwa na maandalizi hayo ama ilikuwa umeona ni Mungu tu amepanga wewe uweke historia hiyo wa kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilipata nafasi. Sio kwamba mimi ndio nilikuwa nastahili kuliko wengine, lakini Mwenyezi Mungu aliamua kwamba utapata nafasi hiyo. Nikawa basi nimechaguliwa na Baraza la Kuu la Umoja wa Mataifa kuongoza shirika lake la UN Habitat, ambalo shirika hilo mpaka leo liko Nairobi, ndio makao yako makuu, shirika la makazi duniani. Yeah.
Pamoja na yote hayo, ulivyostaafu mashirika ya nje na shughuli zako nyinginezo, iko ushauri wa kiuchumi, kilimo, ukaja ukaanguka kwenye siasa Tanzania na kuongoza Muleba Kusini, ukaweka legacy kubwa sana. Lakini kashfa ama sekeseke za kisiasa nazo zilikukumba wewe, zilikuweka kwenye wakati gani ule? Ilikubidi uichukie siasa ama ukaona ni sawa tu?
Nilichukulia kwamba ni, unajua mimi ni msomi, ni mtu wa chuo kikuu, academician. Maanake maisha yangu walio mengi nilikuwa mwalimu chuo kikuu, nimefundisha wengi. Lakini inafika mahali ambapo lazima uongozi una riski zake. Sasa katika nilipo Umoja wa Mataifa nilitoka salama, nikaja hapa nikafanya kazi salama, wananchi wakanipokea vizuri, nikawa mbunge. Sasa serikalini pakatokea mambo ambayo hayakuwa sawa, basi unakuwa associated nayo. Sasa watu wanasema kama kafara ni wewe unatolewa kafara, basi maanake kafara hajichagui. Kwa hiyo unaendelea, maanake ukitolewa kafara si umetolewa kafara. Yani, kafara kwani unavutwa na kamba unapelekwa pale kuchinjwa basi. Lakini nikawa Mungu akanisaidia, nikaibuka, nikaendelea na kazi yangu ya siasa. Kwa hiyo unaniona hapa nimesimama, niko imara.
Wakati Rais Kikwete anatoa uamuzi wa kukusimamisha, alisita sita sana pale, kwa sababu nafikiri alijua uzuri wako, lakini maneno ya nje saa nyingine rais yanakukuta katika mtanziko hivi. Baadaye ukasema namchukia Kikwete.
Mimi hayo ya Kikwete muulize Kikwete, mimi niseme ya kwangu.
Yes, ndio alikuwa rais akakuvua waziri.
Mimi niseme nani yeye alinipa.
Yes.
Sasa Bwana ametoa, Bwana ametoa.
Profesa.
Basi sasa kulikuwa hakuna chuki.
Yes.
Hakuna chuki kwa sababu vitu hivi kwanza sivichukulii. Uwaziri kwangu mimi ni kazi ya kufanya, ya kutumika, lakini sio kwamba kitu, it is not a life making appointment, kwa sababu nilishapata appointment kubwa zaidi kama ulivyosikia. Lakini sasa pia yale mazingira, mazingira. Maana kusema kweli ni kweli kwamba Rais Kikwete ilibidi aniondoe pale kwa sababu ningeweza kujiuzuru. Nilikataa kujiuzuru kwa sababu nilikuwa sihusiki na miamala ya fedha. Sasa mimi sio mtu nayejiuzuru kucover up anything. Sasa hapo bora maamuzi yafanyike sahihi kusudi ukweli uje kujulikana. Lakini katika siasa sijui mwanasiasa gani duniani ambaye yuko salama. Maanake siasa uko exposed, lazima yatatokea mambo mengine yako chini ya uwezo wako, mengine juu ya uwezo wako, unayastahimili.
Na mengine yanaanguka tu kwa sababu wewe ndiyo mwanasiasa au muhusika.
Unakutwa pale, kwa hiyo unafanyaje? Cha msingi hapa ni kwamba wewe dhamira yako inasemaje? Mimi ni mtu natawaliwa na dhamira, sina boss, my boss is my conscience. Ndio maana yake dhamira inakwambiaje? Kwa sababu ndio Mungu, Mwenyezi Mungu anayetaka tufanye mambo yaliyo sawa, yaliyo sahihi. Kwa hiyo na kama unataka mambo ya umma yawe mazuri, lazima ukazane, uvumilie. Kila mtu akiogopa kwamba oh, mimi nitachafuka. Sasa kama kila mtu akiogopa kuchafuka, si mtaishia kuongozwa na watu labda ambao hawafai. Lakini pia kuchafuka, kuna kuchafuka, kuna kuchafuana. Na hapa kuchafuana kuko sana hapa Tanzania.
Sawa. Umewekeza kwenye elimu kwa kiasi kikubwa sana. Zipo shule zako ambazo unamiliki. Unaona baadaye licha ya kukumbukwa kwa huko, lakini utasaidia wasichana mmoja mmoja kuweka alama kama wewe ulivyoweka alama ya uongozi katika dunia hii.
Unajua, unapowekeza kwenye elimu unaangalia masafa marefu, ni uwekezaji wa mbali.
Kwa mfano ninaposhambuliwa mimi hapa, utasema kwamba hao wanafunzi hawawezi kuja kukutetea, sio maaskari. Mimi sina kikosi cha kusaidia maaskari. Lakini huko wanakokwenda, mafanikio ni kwamba mafanikio yao yatakuwa maisha yao yakiboreka. Watakapokuwa watu wazima kama mimi. Hata na mimi kuna wamisionari waliotufundisha. Juzi nilikuwa kwenye sherehe ya Kardinali Rugambwa aliyeanzisha shule ambako nilisoma mimi. Ndio tunaanza kuona kumbe huyu mtu ndiye alikuja kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu kwa mwanamke, hata na kwa mtoto wa kiume. Sisemi kwamba mtoto wa kiume naye abaki nyuma. Lazima waende wote sambamba. Lakini elimu iko katika mambo mengi. Kuna elimu ya taaluma hizi ya kinadharia, kuna elimu za ufundi, hata kuna elimu za kuchambua mambo kama vitu tunavyoyachambua, nayo ni elimu. Kwa hiyo katika shule zangu wanafunzi wanapata elimu ya yote, na elimu kwa mfano ya uvumilivu, lakini pia na unyenyekevu. Maanake yanayotukumba yaliyonikumba, kama sio mnyenyekevu pia unaweza ukafa kwa pressure. Lakini sasa kama ukiyachukulia kwamba huu sio mwisho wa dunia, this is not the end of the world. Kwa hiyo unastahimili.
Safi sana. Mmoja kati ya wanafunzi ambao wamepita kwa shule zako, rafiki yangu mmoja anaitwa Trezia Daudi, anasema anakukumbuka sana kwa principle yako ya kuwa na furaha. Maana ulikuwa unakwenda kwenye shule kutembelea, unauliza mwanafunzi nani mwenye furaha, nani hana furaha, kwa nini una furaha, lakini ukiamini kwamba furaha mwongozo mzuri katika utendaji.
Kwa sababu furaha unaitengeneza wewe. Unajua duniani kitu cha msingi sio ni tukio lolote linaweza likatokea dhidi yako, wewe unalichukuliaje? Yaani kinachomata, kitu muhimu katika maisha, janga lolote linaweza kukukuta, wewe unalichukuliaje? Ukilichukulia kwamba basi kwa kuwa limetokea utanuna, ukajinyisha furaha, utashindwa. Kuna watu wengine wameibuka kutoka kwenye mazingira magumu sana. Watoto wengine wamezaliwa labda ni kuna changamoto za maumbile za ulemavu, lakini wanaweza wakaibuka wakaenda juu. Kuna watoto wengine walipoteza wazazi wao, mtu anaibuka anajikuta yeye ni yatima, lakini anaweza kaja akafanya mambo makubwa. Yote haya yanataka mindset ya furaha. Mindset ya furaha, na furaha unaitengeneza wewe. Leo Jumapili kama hii, wewe unaweza ukafurahi kwamba unanihoji, lakini unaweza pia ukasikitika kwamba unalazimika kunihoji kwa sababu lazima uwe na kitu cha kurusha. Kwa hiyo unaichukulia inakuwa kama adhabu, badala ya kuenjoy ukafurahia.
Sawa sawa. Wizara ya Ardhi ni wizara ngumu sana Tanzania. Bado mpaka sasa hivi migogoro tukisikia, Waziri Lukuvi akipambana huko, mwingine hana hati, wamechukulia na kiwanja, uwekezaji nini. Lipi neno lako katika kumaliza migogoro hii ama angalau suluhisho la ardhi, watu wakaenjoy ardhi yao?
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba lazima tukubali kwamba kama hutaki migogoro ya ardhi lazima uwe na mipango. Uwe na mipango miji, mipango vijiji, uwe na haki, mambo yajulikane, kwa sababu yakibaki kiholela holela, na huu holela holela lazima utatungiza kwenye migogoro. Huwezi kuimaliza migogoro ya ardhi kwa kutangaza tu. Lazima ukae usikilize watu wawili wanaoshindana, usikilize majirani zao. Sio kazi ya kufanya umesimama, sio kazi ya kutangatanga. Ukitangatanga unaweza kaonekana kwenye TV, lakini unamaliza mgogoro. Kwa hiyo ni kazi ya utulivu, ni kazi ya mipango miji, ni kazi ya maramani, kazi ya kukaa na wananchi, kuwasikiliza, na lazima usikilize pande zote.
Inakulazimu waziri uwe kama hakimu saa nyingine
Kuna hata sheria, kwa sheria kuna, kwa mfano nilikwenda Monduli kuweka mipaka ya vijiji. Watu wanapogombania mipaka ya vijiji na wakakosa mwafaka, hakimu ni waziri wa ardhi. Unasimama ukinyosha fimbo wanaweka mpaka. Kwa hiyo mimi nilijikuta nafanya kazi hiyo Umasaini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta, lakini pia zaidi ya ushauri. Ukiwa hakimu huwezi kumaliza mgogoro, lazima pia ushauri watu. Tunatoa elimu watu waelewane. Maanake ni majirani, huwezi kumchagua jirani yako, ni kama ndugu. Lazima ifike mahali mkubali yaishe, mpate mwafaka. Kwa hiyo ni kazi sana ya uhakimu kwa namna fulani.
chini yako muda ungeruhusu, ungeamini Kigamboni ingekuwa kama ambavyo ulivyokuwa unataka.
Sasa uzuri Kigamboni ingekuwaje kama mradi usingesitishwa? Ni plan, ilikuwa ni comprehensive plan.
Lakini watu walisema kama mlikuwa mnaenda kuiuza Kigamboni.
Sasa au ni watu, sasa unajua mimi watu wa porojo, yani kwa kusema kweli. Sasa watu wa porojo au sasa hao tunaachana nao. Nenda kuwaulize wananchi wa Kigamboni walionielewa, wengine wanasikitika. Kwa sababu mimi nilipokuwa waziri wa ardhi, thamani ya ardhi Kigamboni ilikuwa ni shilingi ngapi? Hata nimehamisha watu kutoka Kidongo Chekundu pale. Kila mtu nilikuwa nampa milioni 300 kwa eka. Kwa sababu nilikuwa napigana na umaskini, sipigani na maskini. Kama unawahamisha watu lazima uwape fidia stahiki.
Waende kuanza maisha yao vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya jambo jema, lakini sasa wakati wake ukawa haujafika.
Ilikuwa ndivyo sivyo. Hongera kwa utumishi ambao umetukuka Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka.
Asante sana kama
Nimependa hayo mavazi hiyo. Ni weekend tu ama hata siku nyingine hiyo?
sasa leo nimekuja TBC, si lazima nije na vazi la heshima.
Kwani siku nyingine unavaa vazi ambalo lina utata, Profesa?
Sasa ninyi ndio wenye kamera, ninyi nivizie tu.
Ya, nilisahau picha hii ya bajaji hii. Kumbe saa nyingine unapanda bajaji Profesa, eh?
Hata leo asubuhi mimi usafiri wangu kama dereva wangu yuko off, ninapanda bajaji. Siendeshi, najua kuendesha gari lakini niliamua siendeshi gari. Kwa hiyo kama dereva yupo, ninapanda bajaji na vijana wanapata riziki. Na ninafika hapo mjini humu Dar es Salaam.
Muleba Kusini wakiandamana urudi kwenye ubunge, utarudi?
Muleba Kusini tuliaga. Yaani mimi nilistaafu ubunge, sikustaafu kuwa mwana Muleba Kusini.
Urudi kwenye ubunge.
Ubunge, yani ubunge sasa hakuna haja kwa sababu yote shida zao zote ziko kwenye Hansard. Kwa hiyo yapo kabisa na yanatakiwa kufanyiwa kazi.
Mawazo yako yapo.
Na hata waheshimiwa mawaziri, hata na mbunge aliyepo anaweza kutafuta reference na mwananchi yeyote, swala fulani, elimu, maji, miundombinu, mambo yote yako kwenye Hansard. Kwa hiyo na Hansard ile ni source material. Unajua watu hawarejei sana, lakini natakiwa wafanye. Lakini wewe umerejea kwenye Hansard leo, nimekuona umekoti. Ukinikoti bunge.
Lazima tujiandae. Sasa tuwezi kuiacha hivi hivi Profesa. Wewe ulikuwa ni mwanamke wa kwanza kuchaguliwa na Tanzania tumeweka historia nyingine, rais mwanamke hapa. Neno kwake.
Kwa kweli ni kumpongeza, ni furaha kama mwanaharakati wa kike. Sikujua ningeishi kuona mwanamke yuko Ikulu na anaenda vizuri. Tunamuombea pia na sala.
Tunamwombea pia na sala Rais Samia Suluhu Hassan. Shukrani sana Profesa. Subscribe hapo.
Gangana Info Channel. Subscribe now.